Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wameshinda kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa ikiwakabili katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha baada ya ushahidi uliotolewa na jamhuri kugubikwa na utata, hivyo kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyokuwa yanawakabili na kuwatia hatiani. Mbali na Sabaya, wengine ni Enoki Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nasani Msuya. Hata hivyo, Sabaya, Nyengu na Aweyo na Msuya wataendelea kubaki mahabusu katika gereza la Karanga kwa kuwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Hukumu hiyo imetolewa leo Ijumaa Juni ya tarehe 10 na hakimu mkazi mwandamizi Patricia Kisinda aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo. Hii ni kesi ya pili Sabaya kushinda, ambapo Mei 6 ya mwaka 2022 na wenzake wawili Sylvester Nyengu na Daniel Mbula walishinda rufaa iliyokuwa ikisikilizwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha walipokata rufaa kupinga hukumu ya miaka 30 iliyokuwa imetolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha. Hakimu Kisinda amesema kuwa mbali na sababu hizo, mahakama imegundua kuwa hati ya mashtaka ilikuwa na mapungufu na kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yao mahakamani hapo haujaweza kuthibitisha mashtaka hayo. Na ikumbukwe aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alimkataa mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Tumaini Kweka kwa kuwa anatokea wilaya ya Hai. Aliwasilisha hoja mbele ya hakimu mkazi Salome Mshasha. Sabaya alisema hana imani na mwendesha mashtaka huyo kwa kuwa anatokea katika wilaya hiyo na kwamba ni mtu aliyedai ni wa visasi na anatumika kisiasa. Sabaya na washtakiwa wenzake wanne wanaokabiliwa na mashtaka 7 likiwamo kosa la uhujumu uchumi, kuongoza genge la uhalifu pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Sabaya alimuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kesi hiyo. Mbali na hoja hiyo, lakini kulijitokeza hoja nyingine kupitia kwa wakili Helena Mahuna aliyedai washtakiwa hao hawakupelekwa mahakamani hapo kwa kufuata taratibu za kisheria na kwamba mawakili wao hawakupewa taarifa. Kutokana na malumbano hayo, hakimu Mshana aliahirisha kesi hiyo kwa muda wa dakika 10 hadi dakika 15 ili kupitia hoja hizo ili kutoa maamuzi. Kumekuwa na maneno mengi sana mara baada ya kuibuka kwa Sabaya kuendelea kushinda kesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkabili na Sabaya amekuwa akizishinda. Maoni mbalimbali yamekuwa akitolewa na baadhi ya wadau katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema kushinda kwa Sabaya kunaonyesha wazi namna ambavyo mahakama haziko huru na kinachofanyika ni hujuma. Wengine wameenda mbali kwa kusema kwamba mahakama zinatenda haki na ndio maana Sabaya ambaye alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa wanyonge, leo hii anaonekana kushinda kesi ambazo amekuwa akidai kwamba zote alikuwa amepakaziwa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Na wengine wanasema Freeman Mbowe alipoachiwa watu walishangilia sana, hivi leo anapoonekana Sabaya anashinda kesi zake, inaonekana mahakama hazitendi haki. Tuiachie mahakama iendelee kufanya kazi yake, kwani inafanya kazi kwa weledi mkubwa bila ya upendeleo. Nini maoni yako kwa namna ambavyo Sabaya anaendelea kushinda kesi zake? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita wameshinda kesi ya uhujumu uchumi iliyokuwa ikiwakabili katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha baada ya ushahidi uliotolewa na jamhuri kugubikwa na utata, hivyo kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyokuwa yanawakabili na kuwatia hatiani. Mbali na Sabaya, wengine ni Enoki Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nasani Msuya.
Hata hivyo, Sabaya, Nyengu na Aweyo na Msuya wataendelea kubaki mahabusu katika gereza la Karanga kwa kuwa wanakabiliwa na kesi ya hujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Hukumu hiyo imetolewa leo Ijumaa Juni ya tarehe 10 na hakimu mkazi mwandamizi Patricia Kisinda aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo. Hii ni kesi ya pili Sabaya kushinda, ambapo Mei 6 ya mwaka 2022 na wenzake wawili Sylvester Nyengu na Daniel Mbula walishinda rufaa iliyokuwa ikisikilizwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha walipokata rufaa kupinga hukumu ya miaka 30 iliyokuwa imetolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha. Hakimu Kisinda amesema kuwa mbali na sababu hizo, mahakama imegundua kuwa hati ya mashtaka ilikuwa na mapungufu na kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yao mahakamani hapo haujaweza kuthibitisha mashtaka hayo. Na ikumbukwe aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alimkataa mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Tumaini Kweka kwa kuwa anatokea wilaya ya Hai. Aliwasilisha hoja mbele ya hakimu mkazi Salome Mshasha. Sabaya alisema hana imani na mwendesha mashtaka huyo kwa kuwa anatokea katika wilaya hiyo na kwamba ni mtu aliyedai ni wa visasi na anatumika kisiasa. Sabaya na washtakiwa wenzake wanne wanaokabiliwa na mashtaka 7 likiwamo kosa la uhujumu uchumi, kuongoza genge la uhalifu pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Sabaya alimuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kesi hiyo. Mbali na hoja hiyo, lakini kulijitokeza hoja nyingine kupitia kwa wakili Helena Mahuna aliyedai washtakiwa hao hawakupelekwa mahakamani hapo kwa kufuata taratibu za kisheria na kwamba mawakili wao hawakupewa taarifa. Kutokana na malumbano hayo, hakimu Mshana aliahirisha kesi hiyo kwa muda wa dakika 10 hadi dakika 15 ili kupitia hoja hizo ili kutoa maamuzi. Kumekuwa na maneno mengi sana mara baada ya kuibuka kwa Sabaya kuendelea kushinda kesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkabili na Sabaya amekuwa akizishinda. Maoni mbalimbali yamekuwa akitolewa na baadhi ya wadau katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema kushinda kwa Sabaya kunaonyesha wazi namna ambavyo mahakama haziko huru na kinachofanyika ni hujuma. Wengine wameenda mbali kwa kusema kwamba mahakama zinatenda haki na ndio maana Sabaya ambaye alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa wanyonge, leo hii anaonekana kushinda kesi ambazo amekuwa akidai kwamba zote alikuwa amepakaziwa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Na wengine wanasema Freeman Mbowe alipoachiwa watu walishangilia sana, hivi leo anapoonekana Sabaya anashinda kesi zake, inaonekana mahakama hazitendi haki. Tuiachie mahakama iendelee kufanya kazi yake, kwani inafanya kazi kwa weledi mkubwa bila ya upendeleo. Nini maoni yako kwa namna ambavyo Sabaya anaendelea kushinda kesi zake? Dondosha maoni yako kwenye comment section.